Clement, so tuzungumzie habari ya mchakato wako wa kutoka.
Naam.
It wasn't easy, by the way. Mimi nimekuwa ni mtu nikikufuatilia kwa karibu sana, na leo hii wako vijana ambao wakikutazama wanafikiri Paul ni kama kitu alikifanya ndani ya miezi 2 ama 3 afu kawa hivi alivyo leo.
Mm.
Hebu tueleze kama hautojali, tueleze failures ulizokutana nazo, vipingamizi ulivyokutana navyo, ili kwa yule anayekusikiliza ajue kwamba kuna mchakato.
Kweli sio rahisi bro.
Yeah.
Sio rahisi. Kikawaida tunajua kuwa ili ufikie mahali fulani.
Yeah.
Okay, sio lazima uwaso.
Yeah, it's not necessary. Yeah.
Kila mtu ana zali lake.
Ana njia, yeah, exactly. That's true. That's true. That's true.
Mungu anaweza kukusababishia usihaso.
Kabisa, ni kweli.
Lakini pia mimi sitamani pia hata vijana wanaokuja, kizazi kinachokuja baada yetu kihaso.
Yeah, okay. That's good idea.
Sitamani.
Yeah.
Ila ninaamini kuna watu huwa wanapigikaga kwa sababu ya watu wengine.
That's true. That's very true, bro.
Umeona?
Bro, una mpango wa kuwa pastor? You speak revelation ujue.
Kwa hiyo mimi naamini hata mimi kupigika kwangu, kuwaso kwangu ni kwa sababu ya watu wengine wasihaso.
Kwako. Yeah. Usiaso. Yeah.
Ni kama Yesu tu.
Yeah.
Alikuja akafa kwa ajili yetu ili tu sisi tuokolewe.
True. Yeah.
Ili tu sisi tusiwe na dhambi tena. Vivyo hivyo, yaani kuna watu ambao wapo ili wapite mahali, ili kupita kwao mahali ni kwa sababu ya wengine wasipite hapo.
Kwenye hilo eneo. Yeah.
Japo mchakato upo.
Upo. Yeah.
Lakini yani nadhani wamenielewa na wamenielewa.
Mchakato upo lakini hatufanani, yani mchakato wa Paul haufanani na wa Joeli.
Hatufanani. Yes.
Yeah.
That's why
Yeah.
hata mimi leo nikiona okay, siwezi kumsaidia kila mtu.
That's true. Ni kweli.
Lakini ninapoona nina uwezo wa kumsaidia mtu, namsaidia.
So kumsaidia mtu. Yeah. Yeah.
Kwa sababu najua mimi kuna mahali sikusaidiwaga na kuna mahali nilisaidiwa.
Yeah. Yeah. Nisaidiwaga.
So, mimi nilianza muziki, nilianza kuimba toka nikiwa mdogo.
Yeah.
Nikaendelea
Yeah.
shule ya msingi hapo nikasoma, nikawa naimba kwaya watoto kanisani.
Yeah, yeah.
Baadaye nilipomaliza shule ya msingi nikahamia Dar es Salaam.
Yeah. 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 Na hapo turudi nyuma kidogo, shule ya msingi ulisomea wapi?
Shule ya msingi nilisomea Songea.
Songea.
Nilisoma shule tatu.
Okay.
St. Joseph, shule ya Madoni.
Yeah. Yeah.
Ni kwa sababu mambo yalikuwa magumu kidogo,
Yeah. Yes, yeah.
nikahamishwa.
Ukahamishwa. Mambo gani yalikuwa magumu mzee?
Kaka huyo walikuwa wanafundisha Kiingereza, sasa Kiingereza na mimi wakati huo nikiwa mdogo nilikuwa sielewi kabisa.
You are not familiar with English.
Yaani nikawa sielewi hivi hapa.
Tatoka kweli. Yeah.
Baadaye nikahamia shule moja inaitwa Sokoine.
Iko Songea.
Nikasoma iko Songea.
Yeah.
Nikasoma shule ya Sokoine mpaka darasa la shule la tatu lile, baadaye nikahamia shule ya msingi Bomba Mbili.
Yeah. Bomba Mbili. Napafahamu ilikuwepo juzi kule.
Unaona? Hapo ndo nilipomalizia darasa la 7.
Darasa la 7.
Baada hapo nilipomaliza nikaja Dar es Salaam sasa.
Dar es Salaam. Na Dar ulisoma shule gani labda baada ya kuja Dar?
Sasa Dar es Salaam wakati nimefika matokeo ya kutoka mazuri ya darasa la 7.
Yeah, okay. Sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo nikapelekwa shule ya private Iringa, mpakani mwa Iringa na Dodoma, Mtera pale.
Private. Yeah. Iringa. Okay.
Shule ya Mtera.
Sawa sawa.
Nikapiga pale form 1 miezi 6.
Na yeah.
Sasa kule nilivyoenda kusoma kule ndo sasa akili zikarudi.
Okay.
Akili zikakaa sawa.
Zikakaa sawa. Yeah.
Nikawa niko fresh.
Yeah.
Baada ya miezi 6 nikarudi likizo, nilivyorudi likizo second selection ikatoka.
Ikatoka. Yeah. Mungu akabless.
Nimefaulu.
Yeah.
Kwa hiyo nikabidi nirudi wapi tena? Songea kwanza nimalizie miezi 6 iliyobaki.
Songea kwanza. Yeah, okay.
Kwa hiyo nikasoma tena shule ya sekondari Bomba Mbili.
Bomba Mbili. Yeah.
Baada hapo ndo nikahamia sasa shule ya Azania Dar es Salaam.
Oh, kwa hiyo ni omboi kumbe wewe Azania. Na waona kama wale vijana wa Azania, ila Azania ilikuwa zamani, siku hizi naona kama kidogo ladha zimepungua.
Siku hizi kidogo mambo sio kama ile asa boy asa boy.
Azaboi yani.
Tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo nikasoma
Na muziki ulianzia pale Azania. Okay.
lakini nilikuwa sio mimi ndoto yangu ilikuwa nije kuwa rubani.
Kivile sana. Ah, Kwa hiyo tunaongea na rubani mstaafu.
Ndio ndoto yangu ilikuwa hiyo.
Sawa sawa. Yeah.
Pale
Yeah.
nikakutana na Ben Paul.
Ben Paul, yeah.
Ndio alinifundisha kuimba yule bwana.
Ben Paul, okay. Kwa hiyo Ben Paul kumbe ana alama kubwa sana kwenye maisha yako.
Vibaya mno.
Na kipindi kile sasa mlikuwa kipindi uko na Ben Paul mlikuwa unaimba amini kule secular au ulikuwa unafanya gospel?
Gospel hii.
Mlikuwa unafanya gospel. Kwa hiyo Ben Paul na yeye alikuwa anaimbaga gospel. Yeah.
Alikuwa ana uwezo wa kuimba na alikuwa anaziimba, nilikuwa namsikia anaimba nyimbo za gospel.
Imba. Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna nyimbo moja alikuwa anaimba, anaimbaje ile?
Mm.
Muangalie Yesu tu, muangalie Yesu tu, muangalie Yesu tu, yeye jibu la maisha yako.
Yeah. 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 Yeah.
Akaimba wimbo.
Mm.
Kwa napenda sana wimbo anavyoimba.
Yeah.
So akanifundisha kuimba, nikaanza kuimba pale.
Kuimba. Yeah.
Alinifundisha siku hii.
Moja.
Kabla fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Mm.
Nikaanza kufanya kile ambacho amenielekeza na nikaona nakuwa kimuziki, kiuimbaji.
Akuelekeza. Kwenye yeah, sawa sawa. Yeah.
Na baada hapo nikaendelea na mimi mwenyewe na mambo yangu, natafuta hiki, natafuta kile, unaona.
Mm. Okay, yeah.
Lakini safari bado haikuwa rahisi hata nikiwa shuleni.
Shuleni pale Azania. Yeah.
Nakumbuka wakati huo nilikuwa naimba na rafiki yangu mmoja aitwa Samuel Limbu ambaye yuko
Sema Limbo namfahamu. Yuko Neema Gospel Choir nafikiri anaimbia. Yeah.
Sasa yule jamaa uweze mimi ndo alikuwa ananiambia, "Oya, twende tukaimbe, twende tukaimbe.
Yeah. Mm.
Twende, njoo tu tuimbe." Mimi nilikuwa naogopa, yeye ndo ananitia moyo.
Mm. Yeah. Anakuwa. Yeah, ndio.
Tulikuwa na group yetu inaitwa PS, Paul na Samuel.
Mm. Wow. Yes.
So tukawa tunaimba pamoja shuleni ile, tunaimba pamoja.
Yeah.
Yeye ndo mtu wa kwanza, yeye alikuwa mtu wa kwanza kunipeleka studio.
Mm.
Samuel.
Yeah, okay. Mm.
Nimeingia studio siku ya kwanza, wimbo wake amenishirikisha. Wimbo wa kwanza kushirikisha mimi nilikuwa ni wa Samuel. Samuel Limbo.
I say, yeah.
Ile studio nikawa naogopa ogopa, lakini alafu sasa nikwambie sasa.
Mm. Yeah. Yeah.
Tumeenda studio, producer, mimi naimba hivi nikawa sasa unajua sija kuingia studio naogopa, natoa sauti ya uoga.
Yeah. Mm. Yeah, naogopa. Yeah, yeah, uoga.
Producer akamwambia Samuel, huyu bwana ataimbaje hivi?
Eh.
Na yani nakumbuka ile siku.
Mm. Mm, yeah.
Hapana, yani producer akawa yani hayuko tayari kunirekodi yani.
Mm. Ni kama hakukuamini.
Yani kwamba vipi?
Mm.
Samuel akaniambia, akanifuata akaniambia, producer, lakini usijali, we imba.
Mm. Mm. Yeah. Wewe imba tu. Yeah.
Hiyo unajua, yani unajua ni kitu cha ajabu mtu anakuwa nacho.
Mm. Yeah, kweli, ni kweli, ni kweli, kweli.
Kama usijali lakini we imba tu usijali.
Wewe imba tu. Mm. Yeah. Mm.
Nilijisikia vibaya kwa sababu ya producer, lakini Samuel akaja akanitia moyo.
Yeah. Yeah. Akakutia moyo. Yeah.
Basi nikaimba pale ule wimbo, nitakutumia huo wimbo.
Mm. Yeah, sawa.
Nitamwomba Samuel kama atanipa, atakubali kunipa, nitakutumia.
Yeah. Nisikilize voko yako ya kwanza kuingia mle ndani.
Basi baada hapo tukaendelea na mtu wa pili kunipeleka studio ilikuwa ni Fred Msungu.
Yeah. Yeah. Fred Msungu. Yeah. Shout out kwake brother mkubwa.
Ndio
Yeah.
mtu wa kwanza kunipeleka pia, mtu wa pili kunipeleka studio.
Studio. Yeah.
Na baada hapo nikaendelea, safari ilikuwa rahisi.
Yeah. Ah.
Hapo katikati kuna kushushwa stejini.
Ushawahi kushushwa stejini po? Ushawahi kukata ukiwa skuli?
Nikiwa skuli.
Yeah. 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 Yeah.
Shushwa stejini, lakini haikuwa tatizo.
Yeah. Yeah.
Nikaendelea kukaza hivyo hivyo.
Yeah. Yeah.
Nikamaliza shule 2010, form 4.
Mm. 2010 ulimaliza form 4. Yeah. Sawa sawa.
Baada hapo sikuendelea tena mpaka leo.
Yeah. Yeah. Kwa mzee ulipiga tu paka pale book 4 pap.
Mpaka sikuendelea tena kutokana na vitu fulani ambavyo leo sio mahali pake kuelezea.
Yeah. Yeah, ndio. Fulani. Sio pa kuzungumzia. Sawa, sawa, sawa.
Baada hapo nikajiunga na Glorious.
Glorious. Na safari ya kuingia Glorious ilikuwaje? Maanake watu wengi tulikujulia kupitia pale Glorious. Pale ndo ambapo watu wengi tulikufahamu. Hata mimi kwa mara ya kwanza nilikuona kwenye ule wimbo unaweza ule.
Unaweza Yesu.
Yeah. Pale bro ulikuwa umevaa koti afu alikutoshi.
Hatari. Hatari ilikuwa hatari. Umeona pale ilikuwa unamfahamu John Marco?
Ndio mako namfahamu.
Mabisa unamfahamu.
Namfahamu.
Sasa wakati John Marco anaongea na Mabisa akamwambia, kuna dogo bwana, naomba at least aje kujishikia, awe hapo ajishikize hapo at least
Mm. Ajishikize.
akue.
Yeah. Akue, wewe ulienda kukua tu pale brother.
Unaona?
Yeah.
Sasa jamaa fresh Mabisa akakubali. Nikaenda Glorious.
Mm. Yeah.
Nikaendelea nao pale, baadaye nikaenda Glorious, baadaye nikaondoka.
Mm. Uliacha mengi.
Mambo yalikuwa mengi nyumbani, home.
Ah, okay.
Vitu vya home kidogo vilikuwa viko sawa.
Yeah, vilikuwa vingi.
Kwa hiyo ibidi rudi.
Yeah. Na wewe ulikuwa mtoto wa mwalimu wewe.
Ndo eti. Na mimi nafahamu sisi watoto wa walimu nyumbani kwetu strict nyingi sana.
Ikabidi nirudi nyumbani, nirudi tena vitu kazi.
Yeah. Yeah. Sasa kipindi hiko mmeshamia Dar tayari, mmetoka Songea.
Nakumbuka tuko da hapa, tuko da hapa.
Yeah, ndio.
Nakumbuka yule mdogo wangu aliyefariki, wakati alikuwa anaumwa, sasa kukaa naye, kumpeleka sijui wapi wapi kwenye maombi nimezunguka naye sana.
Yeah, ndio. Okay. Naye, yeah. B, yeah. Naye sana, okay. Pole sana brother.
Unaona? Kwa ile ikawa inanichukua, ikawa sasa kwenye mazoezi ya Glorious.
Mazoezi kwenye Glorious, yeah.
Unaona? Baadaye nikasiana kabisa, akaniambia nafasi yako ipo, njoo.
Yeah.
Nikasema da, nashukuru bro, ndo nikaanza kwenda Glorious sasa tena.
Nashukuru. Yeah.
Sasa wakati hapo kuna vitu vilitokea tokea, siwezi kuvizungumzia kwa sasa.
Yeah, okay. Yeah.
Nikawa siko nyumbani.
Yeah.
So nikawa naishi tu, nilikuwa naishi popote wakati huo yani.
Kwa kuna some stuff zilitokea ambazo hatuwezi kuzizungumza online, lakini sasa zilikufanya ukatoka nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hiyo ukawa ni kama homeless boy, kwa maana hauna mahali pa kuishi.
Ya, nikawa naishi tu hapa, naishi pale, naingia hapa, unajua ile.
Yeah. Okay. Yeah.
Nikawa naishi, tamani kuongea hii story lakini sasa hii story.
Yeah. Zungu, sema tu baba, kuna watu wanapona. Unajua mimi leo kikubwa ambacho ninachotamani, unajua Paul, kikubwa nafikiri hata nilikwambia off camera.
Hii ni
Watu wengi tunafurahia tukiviona vitu vizuri vinaonekana duniani.
ndio.
Leo nilikuwa natamani watu waufahamu upande wa Paul ambao watu wengi hawaujui. Unajua Paul, leo hii watu wanakuona unasimama unaimba kwenye maelfu ya watu. Juzi tulikuwa kwenye event ya CCC, takriban watu 6,000 plus. Unajua kuna kijana akikaa nyumbani akikutazama YouTube anaona bro alitoboa kirahisi. Lakini mimi naamini kuna magumu amepitia.
Kweli.
Akiyasikia hayo itampa nguvu sana ya kusonga mbele.
Okay.
Yeah.
Okay. Sitazungumza kwa upana sana yale mambo yale ya ndani sana, sitazungumza kwa upana.
Okay. Yeah.
So nikaondoka home kutokana na vitu fulani ambavyo havikuwa sawa, ikabidi niishi kidogo huko mtaani.
Yeah. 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 Mtaani. Kwa hiyo hukuwa na eneo sahihi la wewe kuishi popote.
Nilikuwa nakaa popote. Yaani kwa mfano nikakutana na wewe na kufahamu, nikamwambia unaenda bro, naenda nyumbani, tunaenda wote.
Unaangusha.
Naangusha. Sio kama sina nyumbani, kwa sina nyumbani sina. Lakini naendaje nyumbani?
Yeah, okay. Sawa sawa.
Huko ni mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Yaani nikienda huko ni msala.
Sawa. Yeah, ndio. Ndio, ndio.
Umeona? Kwa hiyo ikabidi kidogo ni hivyo hivyo nipambane. Kwa hiyo nikaenda Glorious.
Yeah, yeah.
Wakati mwingine mimi nimekaa sana pia kwa Mabisa.
Yeah, umekaa sana na Mabisa.
Kwa Bro Mabisa nimekaa sana.
Yeah.
Na hivyo kuna wakati naendelea, siachi.
Na kipindi hiko bado unaendelea na harakati zako za kuimba.
Siachi. Kwa hiyo nikaendelea hivyo, kapambana na pambana na pambana na pambana hivyo hivyo. Kwa sasa sina
Na kipindi hiko uwezo hata wa kukodisha chumba ulikuwa hauna. Yeah, yeah, yeah.
na napata wapi hela.
Yeah, ndio.
Wakati huo sasa tulikuwa Glorious, wakati huo tuko na mlezi wetu Mwakang'ata.
Wakang'ata. Yeah.
Mzee Mwakang'ata.
Alimzungumzia hapa brother Imabezi alivyokuja. Yeah, ndio.
Wakati tuko naye alikuwa anatoa posho ya waimbaji na wote na wanamuziki.
Yeah. Yeah.
Just imagine alitufanya hiyo kwa miezi 6.
Yeah, yeah. Sita. Yeah.
Umeona sasa katika ile posho tayari walikuwa watu ambao tayari wapo ndo walishahesabiwa hao.
Wewe haukuwepo.
Mimi sikuwepo wakati huo, nimekuja.
Kipindi hiko unapigana na habari za mdogo wetu ambaye sasa hivi ni marehemu.
Mimi sikuwepo wakati huo.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo sasa ikabidi Mabisa awe anakata kidogo kwenye watu kadhaa at least ananipa.
Kwenye ya kwake anakupa wewe. Ah, okay, sawa.
Umeona? Kwa at least na mimi napata kakitu mwisho wa mwezi.
Mwisho mwezi. Yes. Yeah.
Umeona?
Yeah.
At least nakula nini nini hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ikaendelea hadi ikaendelea hivyo.
Ah, ah, ah.
Nikapataga deal la kwenda Korea na Messengers Band.
Korea. Yeah, okay, sawa.
Lakini ilikuwa kidogo ilikuwa issue, mzee hakutaka.
Hakutaka, yeah.
Kwa sikuenda.
Kwenda, yeah.
Kwa basi, lakini ilikuwa ni mpango wa Mungu bado.
Yeah. Yes. Yeah. Ungeenda Korea usikute leo tusingepata wimbo wa Mwema. Tusingeupata.
Unaona? Sasa ndo ile tulienda tu tukafanya album ya Glorious sasa.
Okay. Niguse.
Niguse.
Ah. Sawa sawa.
Ile albamu ikatoka, ile albamu ilifanya vizuri sana.
Ile albamu ilifanya vizuri sana. Mimi nitakuwa shuhuda wa kwanza kwa sababu ile albamu inatoka mimi niko form 5 Kisara Lutheran Junior Seminary. Nilikuwaga katibu wa UKWATA. Nakumbuka tulitoka nje ya shule kwenda kununua tulikuwa tuna graduation. Kwa hiyo tulikuwa tumeenda kununua vitu. Miongoni mwa vitu ambavyo tulinunua ile album. Na nafikiri CD mpaka leo nyumbani ipo.
Yeah.
Yeah. Na ule wimbo Unaweza ambao nafikiri wewe ndio ulikuwa umeulidi ule wimbo, ndio ulikuwa wimbo wetu wa sifa kwenye ibada zetu za UKWATA.
Yeah. I say.
Endelea brother.
Ona basi nikarekodi, tukarekodi ile album ikatoka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ikafanya vizuri, watu wakaanza kunifahamu kuanzia pale sasa.
Yeah, exactly. Yeah.
Na mimi kupitia pale ndio nikaanza kufanya harakati zangu mwenyewe.
Za kwako mwenyewe binafsi. Yeah.
Wakati huo sina pa kukaa, nilikuwa nakaa kwa bro Mabisa.
Kabisa, yeah.
Mabisa, labda nimeondoka nimeenda kwa mshikaji fulani, mshikaji kwa mshikaji fulani, lakini life haikuwa poa.
Ah, okay. Yeah. Haikuwa poa. Yeah.
Ni kupambana tu, ilikuwa ni kupambana tu sana yani.
Yeah. Pambana. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo nikaendelea hivyo, nikaanza kufanya mchakato wa kurekodi albamu yangu.
Yeah.
Albamu yangu nimerekodi miaka 3 na haikutoka.
Yeah. Se tatu.
Miaka 3 haijawahi kutoka, haikuwahi kutoka.
Haijawahi kutoka.
Nikarekodi mara ya kwanza, producer akaniambia sijui imeliwa na virus, sijui nini.
Anza. Ah.
Nikasema yani virus waache kula vitu vya msingi na wale mafaili ya nyimbo zangu. Unaona?
Eh.
Kwa hiyo nikaendelea naye hivyo, huyu unarekodi hapa, mtu akamwambia mwingine apokei simu tena.
Apokee simu ya. Yeah.
Unaona? Na nilikuwa nafanya kwa imani wakati huo, sio kama nilikuwa na hela.
Ah, okay.
Nilikuwa na rekodi, naenda tu kurekodi, nitakuwa napeleka kidogo kidogo, lakini haikutoka.
Na rekodi tu kurekodi kidogo kidogo. Yeah.
Akatokea bro mmoja anaitwa Mawila.
Mawila. Yeah. Mawila.
Ana studio yake iko Temeke.
Yeah.
Akaniambia sasa alikuwa anasikia tu po po po.
Popo, yeah. Na kipindi hiko brother, jina lako tayari lishakuwa branded, yani linafahamika kwa kiasi fulani.
But kwa kiasi fulani. Po po po, lakini sasa aliposikia po Mwakanyamale.
Eh.
Mwakanyamale, Mwakanyamale yupi? Akaja, alitoka alikotoka alikuja.
Ah.
Nilikokuwa nakaa wakati ulikuwa tunakaa
Eh.
mzee Mwakangata alitupa nyumba ya Chang'ombe pale.
Ah. Chang'ombe, yes.
Ndio kulikuwa na kanisa pale, kanisa lake.
Yeah. Karibia na shule ya sekondari ya Kibasira, nakumbuka. Yeah.
Sasa pale ndo tukawa nilikuwa nakaa pale mimi Dani Kibambe, tulikuwa tunakaa pale na Dani Kibambe, chumba fulani hivi.
Yeah. Yeah, okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Mzee alitupa mahali pa kuishi at least.
Yeah, pakuishi.
Sasa at least tukaa nasema at least tunakaa mahali fulani.
Na nyumbani. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo akaja mpaka pale.
Yeah.
Akaambia wewe po yupi? Mwakanyamale yupi? Akamwambia dada yako anaitwa Kisa.
Eh.
Nikamwambia na Mariam Sema da, baba yako ni rafiki sana baba yangu.
Eh. Eh, ndio.
Tuliishi wote Songea, lakini wewe ulikuwa mdogo sana.
Dogo, okay. Sawa sawa.
Sasa akaambia, tukaongea pale vizuri, akaambia ukiwa na shida yoyote hizo tuwasiliane.
Yeah. Eh. Tuwasiliane. Okay.
Nakumbuka wakati huo nilikuwa natengeneza muziki mwenyewe ya nyimbo zangu mwenyewe kwenye kinanda.
Unatengenezea kwenye nini sasa? Kwenye kinanda. Okay, sawa sawa.
Nakumbuka wakati nilikuwa natengeneza muziki napiga kila kitu, ila kupiga ngoma nilikuwa siwezi kwenye ili nitengeneze ngoma.
Aha. Yeah, okay.
Kwa hiyo Dani Kibambe alikuwa ananisaidia kupiga ngoma zote.
Yeah. Eh. Ngoma, okay.
Nyimbo zangu zote za albamu ya kwanza inaitwa Umeniita.
Kwanza umeniita. Yeah.
Alifanya ngoma zote, alifanya Dani Kibambe, alikuwa ananipigia ngoma.
Dani Kibambe. Okay. Sawa sawa.
Unaona? Basi baada ya pale, baadaye nikamcheka, nikamwambia bro, na albamu yangu nataka kurekodi, naomba msaada wako.
Yeah.
Akaniambia hamna shida, njoo.
Yeah.
Just imagine mtu wa namna hiyo.
Yeah, of course. Yeah.
Nikaenda studio, tukakopi muziki yote yote.
Yeah. Wow.
Akaweka sawa, akaniambia tafuta sasa, tukapanga siku ya kuja kuingiza vocal.
Yeah.
Tukapanga, nikachukua back vocal.
Yeah.
Back vocal wakati huo nilimchukua, alikuwa dada moja inaitwa dada Tamika.
Mhm.
Alafu alikuwa nice
Yeah. Na Nice Malando umeanza naye mbali.
sana. Sana.
Yeah.
Nilikuwa nachukua tofauti tofauti kwa sababu nilikuwa naenda hii, nilikuwa nachukua tofauti tofauti.
Yeah, okay. Yeah, of course. Yeah.
Kwa watu wengi wafanya backup.
Yeah.
Just imagine mpaka Ruby yule, huyu Ruby.
Rubio, yeah. Yeah.
Ruby huyu mnamfahamu, naye amefanya backup mule.
Huyu, yeah. Backup yako, okay, sawa sawa.
Na nimeimba naye wimbo mmoja kwenye albamu yangu ya kwanza.
Yeah. Yeah, okay.
Unaitwa Amen.
Yeah.
Kwa hiyo tukafanya Ima Gripa kama kawaida akapiga gitaa, Ima bass akapiga bass.
Yeah. Eh. Z. Bez. Yeah, yeah.
Umeona? Ilikuwa kitu fulani ni washikaji na marafiki kwa jamaa, Bro Mawila akafanya ile kazi akamix vizuri.
Washikaji, yeah.
Akanipa, siku ananipa master.
Yeah.
Akaambia mdogo wangu, hii ndio master yako.
Yeah.
Akanikabidhi,
Kwa mara ya kwanza unapokea master yako.
akaniambia
3 years ya kurekodi na mambo yanapotea na harakati nyingi za kukosa pa kulala, pa kula.
acha tu.
Yeah.
Akaniambia hii ndio albamu yako.
Yeah.
Akaambia nenda kafanikiwe. Akaomba, nakumbuka siku aliomba.
My God, my Lord.
Akaomba akaambia nenda kafanikiwe.
Nenda kafanikiwe. Yeah.
Just imagine hakuhitaji hata senti.
We, for free.
Hata senti. Akaambia nenda kafanikiwe. Ile siku yani.
Yeah. Yeah.
Natoka pale na nasema Mungu, we Mungu wewe.
Yeah.
Yaani sielewi mimi mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo nikaondoka.
Sasa ile album na hii na yeye fanyaje? Ilikuwa
Naipeleka wapi? Mm.
nikakutana na brother Prosper Mwakitalima.
Yeah, yeah, yeah.
Akaambia wakati ule alikuwa ananisaidia kusimamia kazi zangu.
Mm. Yeah, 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 yeah. Yeah.
Yaani anasaidia mtu akihitaji anaongea naye, anaambia dogo anakuja lakini at least mzingatie basi.
Mm. Yeah. Yeah. Mzingatie, yeah, of course, yeah, yeah. Mm.
Hakuchukua mia yangu ule bro.
Yeah, yeah.
Brother Prosper Mwakitalima hakuchukua mia yangu.
Prosper Mwakitalima.
Yaani ile tu kunisaidia kwamba natamani ukue dogo uende mahali.
Yeah, yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah.
Yaani fikiria watu wa namna hiyo, yaani mtu hahitaji pesa yako kwa sababu unamlipa nini?
Yeah, of course. Pesa yako. Yeah, of course. Ni kweli. Hauna cha kumlipa.
Sina.
Yeah.
Akaambia nataka tu uende mahali.
Yeah.
Unaona? Basi yeye ndo akapanga event yangu ya uzinduzi wa albamu yangu ya kwanza.
Mm. Mm. Ah. Kwanza.
Nilifanyia VCCT.
VCCT, yeah. Na MD alikuwa Imagripa kama sikosei.
Alikuwa Magripa,
Yeah.
Victor, sawa, alikuwa Victor, alikuwa na nani?
Yeah. Yeah.
Na nani alikuwepo mwingine?
Yeah.
Na ile siku Joel alikuja, Joel Lwaga sasa.
Yeah. Roger Ruaga, yeah.
Niliimba naye wimbo mmoja kwenye hiyo event.
Yeah, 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 yeah.
Kitambo. Unaitwa Mbele ya Mataifa, Mbele ya Mataifa.
Mataifa. Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo tukazindua pale album, tukapata hela, tulipata hela, akanikabidhi hela Brother Prosper, akaniambia sasa katafute chumba chako, anza maisha yako.
Yeah. Yeah. Mm. Imepita miaka kama mitatu, minne, mitano.
Mitano tuseme, 2010, 2011, 2013.
Mitano. Ah, ah.
Kwa sababu 2013 ndo nilizindua.
Yeah, ndio.
Miaka minne
Minne.
ndio nikapata, nikachukua ile hela, nikachongesha kitanda, kochi,
Ah. Tanda. Yeah.
meza,
Yeah.
nikanunua na godoro,
Ah.
nikapata na brother mmoja anaitwa Rulea Sanga, akanipa TV ndogo ya chogo ile.
Eh. Eh. Yeah. Yeah.
Alafu Dani Kibambe akanipa DVD player.
My God.
Unaona?
Ah, ah, ah.
Nikaenda kuanza live Sinza pale.
Maisha. E bwana, tutarudi, tutarudi.
Jengo moja inaitwa Big Brother.